Aina no good time kwako wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia Mnazi TV. Hii hapa ni exclusive nyingine tena tunakuletea bwana. Tupo wanaita Oysterbay hapa. Nishushe kwa Lacha by the way. Tumebahatika kukutana pia na Dipa Rato. What's good, Dipa?
Everything is good.
Oh, yeah.
Jana bless.
Last time tulipiga story ilikuwa ni 2023 na wakati ule bwana ulikuwa na umetufanyia event ya kutambulisha zile tuzo. By the way, uliachia ile video pamoja na yule mwamba wa Rasta, yule mwamba wa reggae yule anaitwa nani vile, Ras Magere.
Warriors from the East. Yeah.
Mrejesho wake ulikuwa vipi?
Ah, ilikuwa poa, unajua ni reggae song. Watu wanapenda reggae, muziki mzuri, watu wanafuatilia. Lakini pia ilinipa mashavu kwa sababu ya video yenyewe ilivyokaa kiutalii. Yeah, ikanipa nikawa balozi wa utalii. Kwa hiyo tunaendelea kukandamiza, unajua kama kawaida. Yeah.
Dipa Town una love kubwa sana mtaani, kama leo tumekuona hapa kwa Lacha, watoto wamekupokea na vitu kama hivyo. Hii inatokana na nini?
Hard work pays, lakini pia Queen of A Town, King of Queens. Kwa hiyo street recognized. Kwa sababu pia mimi nimekulia mtaani, mtaa kwa mtaa, kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakuta na love kwa mtaa. Yeah.
Hapo kwenye Queen of A Town hapo kuna kamzozo kidogo. Unajua kuna ubishani unaendelea mtaani. Kuna wengi wanasema Dipa anastahili kuwa Queen of A Town, kuna wengine wanasema kwamba Mimi Mars ndo Queen of A Town.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Mimi nasema Dipa.
Of course, huwezi kuwa rais wa Kenya ukaishi Tanzania. Uongo kweli? Ina maana ukiwa Queen of a Town you have to be a town. Queen of a Town hujui Ngarenaro, hujui Matejo, hujui Ololo, hujui Ngalimi, eh? Hujui Ngaramtoni, hujui Orkowinyo, hujui Kwalacha, you know? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo yani, yeah. Afu pia uqueen huo mimi hata sikujivika. Ni kitaa chenyewe ndio kilinipa hivyo. But me I know I'm a king of queens. Kwa hiyo hawa maqueen wengine hao wache wawe maqueen kwa sababu mimi ni king of queens. Kwa hiyo ni turu juu ya ngeu. Big time.
Tunakuona unafanya game ya Town mara unaenda Dar. Wewe unaamini sana kupitia wapi kutokea?
Mimi nimetoka nikiwa A Town. Mimi mitikasi yangu yote nafanya A Town, biashara zangu zote nafanya A Town. Nimepata tuzo nikiwa A Town na mimi ndo msanii ambaye nimepata tuzo kutokea nikiwa A Town, lakini nawakilisha pia nje. Yeah, kwa hiyo ni naweza nikasema nimetoka kutokea A Town. Cause bado naishi A Town, bado nipo A Town. Ukiona nipo Dizim ujue kuna mitikasi. Na ukiona nipo Dizim ujue kuna mbishe nafuatilia. Yeah, na mimi kitu kinaweza kanikalisha Dar es Salaam hata mwezi mmoja ni mbishe. Yeah, kwa hiyo nikiongeza branch za biashara za nini ndio maana unanikuta niko hapa na pale. Yeah, lakini Arusha na Dar es Salaam sio mbali. Ni dakika 45 tu. Kwa hiyo naweza nikala lunch Arusha, nikala dinner Dar es Salaam. Big time yani.
Mimi waga napita sana kwenye comment huko kwenye page yako pale na nikiangalia ni asilimia kubwa sana wanaume ambao wanatamani kuwa na mahusiano na wewe Dipa, lakini unahisi kama yani wanahisi kama vile ngumu sana. Kwa nini unahisi ni kwa hivyo?
Kwa sababu lazima unajua mimi ni A-Town blood clot. Yaani ni damu ya A-Town, haturembi, hamna moja kwenye mbili. Kwa hiyo ukikuta mtu mitikasi yake haijanyooka, lazima ajifikirie sana nitamuingiliaje Dipa, kwa sababu pia mimi sio mwanamke wa kuingiliwa kirahisi rahisi. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye hajajipanga kiakili, hajajipanga kisaikolojia, hajajipanga kivyovyote vile, ni ngumu sana kunifuata na kuni approach.
Sema sasa hivi tupo kwenye penzi zito na Kenyonyo.
Hey, baby kama baby.
Wapi leo umekuja mwenyewe?
Si kwa sababu mimi nimeitwa, nimekuja mwenyewe. Picha hapo imechorwa kwangu mwenyewe au amechorwa na Kenya yuko kwa fasi. Usikute yuko kwa chini.
Sema kwa Kenyonyo una enjoy sana pale.
Of course. Why not?
Ilikuwaje, mlikutana wapi?
Kenya tumekutana naye, tunamjua yeye ni kwenye mitikasi yake ya kila siku ya kujitafutia chochote kitu. Unajua anapokaa Dragon ndo mimi napokaaga. Kwa hiyo tulikutana kwenye mitikasi wakati anajitafutia mayai kwa sababu unajua chakula chake ni mayai ya Dragon. Alafu akanikuza kwenye hiyo anga pia ya madragon, mimi niko nimejaa.
Kwa hiyo tutegemee ndoa. Tutegemee ndoa.
Ndoa? Hivi ndoa ni nini?
Yaani tutegemee kuona kwenye ndoa ya pamoja wewe na Kenya.
Ndoa ni nini kwanza?
Yaani tutegemee mtafunga ndoa.
Mimi kwanza ndoa yenyewe sijui ni nini. Kwa hiyo sijui itakuwaje. Ndoa ni nini kwanza? Kwanza hapo kabla sijaanza kutegemea.
Yaani simpo kwenye mahusiano?
Ya kuzidi. Sisi tuna mahusiano ya kutosha. Yaani tuna mahusiano ambayo hata si wenyewe hatujui yanahusiana na nini.
Kwa huko mbeleni tutegemee kutambulishana, kupelekana kwa wazazi nini?
Tambulishana mara ngapi na mnamuona?
Sasa wazazi tayari mmeshatambulishana.
Tambulishane vipi tena? Eh?
Kwa wazazi mnaenda.
Sasa sisi ndio wenyewe, sisi ndio cabinet kubwa. Yaani sisi ndio tunaendesha hilo game.
Sema nilipiga story na Kenya akasema wewe mvivu sana kupika, ndio tabu ambayo anapata kwako.
Kupika? Kupika nini?
Chakula.
Kenya hali chakula. Anakula mayai ya dragon. Napika nini?
Kwa hapo amekusaidia.
Ha? Ana hapo jibu unalo, napika nini sasa? Alafu mimi siwezi pika chakula nikala mwenyewe. Ingekuwa anakula, anapika, anakula msosi wa kawaida, hapo ndio, lakini mayai ya dragon na hakikisha kabisa yapo. Sasa hivi anaanza kula hadi ya cobra kidogo. Kwa hiyo mambo moto lazima italia.
Yaani tulipiga naye story akasema yeye sio sarihi yani.
Of course hata unavyomuona yule ni wasari. Sio wasari. Wewe umewahi kuona mtu kama huyo kwenye maisha yako yote? Hapana, huyo sio mtu wa sayari. Ndio maana tunaona marafiki zake ni kina Smigo. Kina Smigo sio wa sayari pia. Yeah.
Ule ulinzi ulimuongezea ni kwamba unaogopa labda ataibiwa.
Yule hawezi kuibiwa kwa sababu akihisi yenyewe mtu anataka kumuiba, anadisappear. Yaani anapotea. Yaani unaweza kukuta yuko hapa lakini akapotea chapshwi.
Sema DM zake sasa hivi Instagram zinasoma message nyingi za watoto wazuri.
Of course, sisi watoto wazuri wenyewe sub DM ndo namiliki. Kwa hiyo hamna shida. Yaani niko hapa secretary operation. Yaani ni noma.
By the way, tuongelee kuhusiana na project zako pia Dipa. Kwa mwaka 2023 ulifanya mengi makubwa. 2024 hii hapa tumeona kuna kama studio session wewe na Country Boy.
Yeah. Yaani huu mwaka sijui hata ni usemeje huu mwaka 2024 hadi nauogopa kidogo, yani I'm scared. Lakini kuna mambo mengi makubwa yanakuja kwenye career yangu, ikiwepo kwenye mziki, ikiwepo kwenye comedy, kwa sababu unajua pia A5 nawakilisha kwenye comedy. Ndio maana mnaniona kwenye kitim team. At least hatujabaki nyuma. Ukifungua ka DSTV kidogo unamuona Diparato, unaona A-Town, unaona Uarusha. Huo ndio maana ya kubeba uchuga. Ndio maana wananiita Queen of A-Town kwa sababu ya kurepresent kila engo, yani ukigusa unakuta na represent. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi vitakuja, kuna tamthilia kibao zitakuja, kuna show kibao zitakuja, kuna collab za nje na ndani zinakuja. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, yani kama ni movements. Si unajua tena watu wa movement, yani ndo kwanza kumekucha. Yani ndo moto inalizwa.
By the way, leo kwa Lacha Boy bana hapa picha yako ni moja kati ya kitu ambacho kinatupendezeshea ile eneo.
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa umepata taarifa kwamba au umesha kupokea taarifa kwamba labda kuna mtu amekuchora tattoo ama amekuchora mahali
Kuna mafans wamechora tattoo za Ratonation. Yeah, but wengi wao sijawahi kukutana nao, lakini kuna mmoja niliwahi kukutana naye anaitwa Becky. Yeah, yeye amechora kabisa Ratonation kubwa tu for the love of Ratonation. Lakini wengine wana DM wanatuma picha walizonichora, lakini wanatuma tattoo walizochora za Ratonation. Wengine wamechora hadi picha kabisa tattoo yangu hivyo. Yeah, so I got so much love from the street, lakini kwa Lacha it is amazing kwa sababu Lacha ni mtu ambaye amekuwa akinisupport since day one, kabla sijawahi kumuona. Kanisupport kama miaka 4 5, sijawahi kumuona ile face to face. Nimemwona mara ya kwanza alipopokea tuzo, nikaja nikatua Arusha Airport, naye akawa katika watu walionifuata airport na yeye alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. So I got so much love from him and I really appreciate big time. Ndio maana leo nimekuja Ngarenaro, nimekuja kuchill naye, kupiga story mbili tatu, lakini pia kwa sababu najua na love kubwa sana na Ngarenaro, is like my home. Yeah, kwa hiyo tuna represent.
hivi? Napita mtaani nakutana na comment za wadau kwamba unajua bana, kiukweli kwenye hizi tuzo za TMA kuna mambo mengi sana. Kwa mfano kama Diparato hakustahili kuchukua tuzo ya msanii bora wa reggae dancehall. Kwako wewe ukipata kuona comment kama hiyo au umekutana nayo tayari na unaichukuliaje?
Unajua kwenye movement yote mahaters hawakosekani. Na sisi tunaishi kwa ajili ya mahater. Yaani tuko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha. Kwa sababu sio kila mtu ata appreciate kitu unachokifanya. Sio kila mtu ataona umuhimu wa kazi unayofanya. Kuna mtu tu mpaka leo muziki anaona kama sio issue. Yaani anaona kama ni mambo ya kupoteza muda. Kuna mtu anaona wanamuziki yani ni hivyo. Kwa hiyo sisi hatuko kwa ajili yao. Sisi hapa tuko kwa ajili ya movement. I deserve, well deserved. Wewe mwenyewe pia unajua na deserve. A Town, hata sio A Town, tunaongelea sasa Tanzania. Msanii gani wa kike anafanya raga dance au raga muffin? Amna. Mimi yenyewe naanza kufanya mziki kwenye interview zote, TV zote kubwa unazozijua za Bongo. Walikuwa wanajua mimi ni Mjamaika na Mkenya. Walikuwa wanajua mimi sio Mtanzania. Kwa nini? Kwa sababu ya mziki naofanya. Mimi nafanya reggae and raga dance. Wamezoea kama reggae, raga dance, raga muffin hizo zinafanywa na watu wa Kenya, Jamaica and all that. Lakini mimi nafanya from A Town. Ndio maana na represent huo upande. Alafu pia watu wa A Town wanapenda reggae.
Yani tumeishi kwenye hayo maisha hivyo. Watu wanapenda reggae, watu wanapenda dance, watu wanapenda ile muziki ile ya kukita. Yeah, kwa hiyo ni well, na ingekuwa mara ya kwanza ndio hivyo, ingekuwa issue. You understand? Lakini nimepokea tuzo mara ya kwanza, nimepokea tuzo mara ya pili. Yeah. Kwa hiyo unajua kabisa ni well deserved. Alafu ile kamati ni kubwa. Sio afu sio ya E-Town. Ungesema basi labda E-Town wamenipendelea. Hiyo ni huko, hata sikuwepo, hata sikuelewa, hata nini. Yani ni kitu changu tu, mimi nimeenda kuchukua kombe langu nikang'oa.
Tegemea kumuona Dipa siku moja kwenye siasa.
Siasa? Kwa kweli mimi ni mwanaharakati. Na ni mwanaharakati kwa sababu kisha naona kama napambania A-Town, napambania mambo mengi tu. Tunahitaji vitu vingi vikubwa ambavyo vinatubadilisha kuanzia vijana, kuanzia maisha yetu ya kila siku, kwenye sanaa zetu na kila kitu hivyo. Kwa hiyo sitegemei sana kuwa mwanasiasa ndio kubadilisha vitu kwenye jamii, lakini nategemea Mungu akinijalia chochote kitu na vyovyote vile ninavyoweza kusurvive, mimi lazima maisha yangu yaguse wanajamii, kwa sababu ni watu wanaonizunguka, watu wanaonisupport na issue kama hizo. Kwa kurudisha love kwenye jamii, ndio maana mpaka sasa hivi na wanafunzi nawasomesha 52. Yeah, hiyo tayari yani sihitaji hata wanasiasa, wanafunzi nawasomesha 52 kijijini kwetu huko Masaini.
Sasa hivi una wanafunzi?
Yeah.
Noma sana. Dipa, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao hapa Arusha mnaishi maisha fulani expensive sana. Na I mean, na hilo ni kutokana na muziki tu.
Mziki lakini pia na kazi. Mimi nafanya kazi sana. Hata muda wangu wa kulala maskini ni mdogo sana. Yeah, nafanya kazi nyingi sana, najishughulisha na mambo yangu mengi mitikasi, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa najitegemea kuanzia kwenye umri mdogo. Chochote investment yote unayoiona ya kwangu ni ya kwangu binafsi, nimefanya haso nyingi. Mimi nishakaa porini, nishachimba mawe, nishakaa mamigodini, nishapiga mbishe za hapa na pale, nishauza nguo. Yaani na mitikasi kibao. Kwa sababu pia ndio maana unaona maisha ni expensive, kwa sababu pia maisha yangu yanahitaji pesa nyingi ili niweze kusurvive. Kwa hiyo lazima nijichanganye, nifanye vitu vingi ili niweze kukidhi mahitaji yangu. Yeah.
Tunaonaga kwenye mambo ya stylist. Wanasema bwana wasanii wa Bongo wanavaa fake sana. Dipa, ushawahi kuvaa chochote fake kile, labda ni nguo brand fake nini?
Mimi kwanza navalishwa na Rato Collection. Rato Collection inavalisha wasanii kibao. Wasanii wakubwa kibao, Kajala, Irene Uwoya, kina Country Boy, kina Romy Jones, kina nani. Na sisi tunavalisha hao kwa sababu of my outfit. Mimi navaa nguo sio kama navaa eti nguo za bei ghali sana ndio nini. No, kama leo top niliyovaa hii hapa ni buku. Umeelewa? Lakini jinsi ni 20. Lakini koti ni 50. Lakini my Timberland boot OG
Kitu chenyewe.
400,000. Kwa hiyo unaweza ukacompare. Kumbe na hadi cha buku, lakini na hicho na hivyo hivyo kitu kama hicho.
Kitu gani ambacho unazingatiaga sana kwenye muonekano wako?
Comfortability. Yes, mi napenda kuwa comfortable. Sipendi kubanwa banwa sana, sipendi kuvaa kitu ambacho kitanisababisha kila saa nivae kitu changu hapa alafu nihangaike kila saa kukivuta kirefuke. I like comfortability, napenda kuvaa, nataka kujiachia hivyo. Kwa hiyo vyovyote ninavyojisikia kama niko comfortable, I'm okay.
Ushakutana na shabiki yako akakwambia bwana mimi Dipa mimi nakukubali sana muziki wako, napenda unavyovaa, lakini yani mimi bwana mimi sipendi unajiweka labda, yani wanakuona kama vile kuna muda unajiweka kiume sana.
Kwanza kabisa hiyo kwenye kuvaa, mimi my style ndio ilionisababisha mimi kufungua kampuni ya Rato Collection. Yaani kuvaa kwangu ndio kulisababisha nianze kuuza nguo. Kwa sababu kila mtu ananiuliza wewe unanunuaga nguo wapi, unavaaga wapi, hizi nguo zako so unique, unavaa mwenyewe peke yako hivyo. Kwa hiyo sasa ikabidi nianze kuziuza. Inaitwa Rato Collection inspired by Dipa Rato. Yeah, kwa hiyo hiyo imeanza kunipa hela. And then that's why nikaona hata sina haja ya kuchange. Kama mimi naweza kuvaa hivi na nimeinspire watu kibao. Ukiangalia siku hizi kina Kajala wanapiga ma boyfriend jeans, anaweza akapiga rubber teams, ukimwangalia Uwoya hivyo the same na watu kibao. And the good thing about nguo zetu pia ni unisex. T-shirt na jeans. Anaweza kavaa mwanaume, anaweza kavaa mwanamke. Sisi watu wa town tunapenda saa nyingine kuvaa, kama mimi nasikia raha nivae nguo ambaye hata saa nikikosa nguo, aidha niko kwa brother yangu au niko kwa baby wangu, naweza nikavaa hata nguo zake. Naweza nikapiga li suruali, naweza nikapiga li t-shirt, naweza nikapiga li boxer, you understand? Yaani kivyovyote vile, lakini unakuwa umetoka hujatoka uchi. Yeah.
Hivi ile kauli ya serikali kukataza mavazi ya jeshi kuvaliwa ilikukata kinamna gani?
Mimi kwa namna moja ama nyingine serikali inatambua sisi wengine ni wanajeshi jamii. Yeah, kwa hiyo ni makamanda. Yeah, kwa hiyo naelewa na hiyo ilikuwa since way back. Haikuwaigi kuruhusiwa. Yeah, kwa hiyo as me, mi napenda kuvaa for the love of soldiers. Mi napenda wanajeshi kutoka moyoni mwangu. Yani kwa hiyo napenda naangaliaga design gani naweza kuwasupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naona bora nipige hata ile gwanda yao ni wasapoti wajihisi kwamba wanaotutumikia pia tunawapenda. Ndio maana lakini za kwangu nakuta nyingi ziko designed. Yanaweza kukuta nimevaa trouser lakini tayari iko designed ya hiyo full jeshi. Nimevaa koti lakini ni crop top koti. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kuwa support for the love, kwa ajili ya pia maisha yao walivyoyaachilia kwa ajili yetu. Yeah, and me I show the love and respect back.
Mimi naonaga sana kwenye komenti zako ambapo linakuja swala zima la marijuana ama bangi, waga unakuwa na msimamo tofauti na kile ambacho kinaelezewa. Hivyo wewe unaamini nini kupitia bangi?
Kwanza kikubwa mimi na unavyonionaga na comment kwenye bangi, mimi na comment kwenye bangi as a plant, kama mmea. Sija comment watu wanavyotumia. Mimi na comment kama mmea. Kwanza kabisa najiuliza Mwenyezi Mungu kwa nini yeye aliamua kuweka huu mmea duniani. And then kwa mimi nimekulia kwenye familia ya Kimasai na Masai. Kwa hiyo bangi kwetu sisi hatutumii kwenye kuvuta, lakini tunatumia kwenye dawa. Mimi nilivyokuwa mdogo nilishawahi kuungua mguu na nilitibiwa kwa ajili ya majani ya bangi. Yalitwanga twanga alafu nikafungiwa, nilikuwa nimeungua. Kwa hiyo ile ilinisaidia kupona. Kwa hiyo mimi nikawa nafikiria kwa namna nyingine labda serikali iangalie matumizi, kama kuna design nyingine ambayo inaweza ikawekwa itumike kwa ajili ya watu wenye matatizo yao binafsi, lakini sio lazima kwenye kuvuta. Kwa hiyo mimi sijalazimisha watu wavute. Sijasema kwenye kuvuta. Mimi nasema kwenye mmea as a plant, lakini pia kwa ajili ya benefit ambazo mtu mwingine unaweza ukazipata kwa ajili ya mmea huo kama ulivyo. Yeah.
Rato na mambo mengi sana, kuna Rato Collection, Rato Nation na vitu vyake. Tulitegemea kuona kwamba kuna wasanii wanakuja chini ya Rato Nation Foundation kibao nini, lakini hatuoni.
Mtakuwa mmefunga macho, inabidi mfungue. Kabisa.
Kuna msanii wote chini ya Rato Nation?
Wako kibao. Unaona hapa kuna Kulo Rato. Umeona vizuri? Yeah, she's the best comedian. Anafanya comedy nzuri sana. Ana video zake YouTube, ukizicheki Kuloflix, ana video mpaka zimefika million followers huko viewers on YouTube. Kwa hiyo yupo under Rato Nation. She's the best, she's amazing. Lakini pia kuna wasanii kibao tunaofanya nao kazi under Rato Nation. Wengi ambao ni wasanii wa Marekani. Kuna huyu anaitwa Nix, tumefanya naye kwenye ngoma yangu ya Aso. Pia yule yuko sign under Rato Nation lakini anaishi Uingereza, ni mzungu. Lakini pia kuna wasanii kibao wadogo wadogo ambao tunawasupport ambao nao wanakuja. Yeah, siwezi kuwataja kwa sasa hivi kwa sababu it's not official kuwa mention, lakini kuna wasanii kibao tunafanya nao kazi, tunawasupport kwa sababu pia A-Town connection kila kitu. Yeah.
Mimi ndipo natamani kujua tu kizushi kwa mfano, yani kwa umri ulionao ungekuwa mwanaume ungekuwa umeshafanya jambo gani mpaka sasa hivi?
Kwa umri nilionao ningekuwa
Yaani ungekuwa umeshafanya jambo gani mpaka sasa hivi?
Sijui kufikiria kuwa mwanaume, kwa naanza kujifikiria yani mara mbili hivi ningekuwaje? Labda ningekuwa na watoto wengi sana. Au ningekuwa nishaoa. Hivi na miaka mingapi? Oh no.
Alafu kwenye kuoa hapo tutegemee ndoa mwaka gani?
Ndoa?
Sina Kenya.
Yaani maisha yenyewe ni ndoa. Au uoni? Yaani maisha yenyewe hii mitikasi yote hii ni ndoa tosha. Yaani ni very commitment business. Yeah, kwa hiyo wewe endelea tu kushangilia kwanza ile kombe. Mwishoni tutajua.
Dulla Makabila ni rafiki yako wa karibu sana. Mkikaa wakati mnapiga story anakugusia nini sana kwenye mambo ya ndoa? Yeye ameshapitia experience.
Mara nyingi hatujui kuulizana kwenye mambo ya ndoa. Mara nyingi wao wananiuliza kwenye mitikasi yangu. Si unaona mwenyewe nilivyokaa K Town, wanawaza sana saa nyingine hata kuniuliza mambo ya ndoa.
Sema unaonaje kile alichofanyiwa na Manara? Alichofanyiwa na Manara unakionaje?
Mimi sijui kwa kweli, yani mambo ya mapenzi. Mimi mwenyewe nina penzi langu shirikishi. Yaani mambo ya mapenzi ya mtu sielewagi sana. Yaani mimi hata sishabikiagi mapenzi ya watu. Nachoshabikiaga ni mapenzi ya Mungu. Yaani aendelee kusambaa, tuendelee kuishi katika mapenzi yale ya Mungu kwa sababu hayo ndio yanatupa kila kitu. Mapenzi ya mtu na mtu wanaenjoy wenyewe, au sio?
Eh, haya yatuhusu sana. Tujui mtu amepewa nini, amenyimwa nini, imekuwa nini. Anayo unakuta ni mitikasi yao. Kwa hiyo sisi kwenye mapenzi ya Mungu tunamshukuru Mungu, tuna survive, tunaendelea kushow love na tunaishi kama sasa hivi unaona tuko hapa watu kibao, tuna enjoy. Haya yote ni mapenzi ya Mungu. Haya ndio ya msingi, mapenzi ya mtu na mtu wakapambana na hali zao, au sio? Mm.
Mimi nakubali sana bana, big time sana kwako. Asante kwa kuendelea kuwa nasi pia. Nyingine nyingi utaendelea kuzipata hapa hapa.